Kumwambia Rais William Samoei Ruto na kumwambia ndugu yake mkubwa Raila Amolo Odinga waache kukidnap watoto wa watu. Hauwezi kwenda kukidnap mtoto wa watu unampeleka mochari. Wenye watoto walienda mochari hawakuona watoto. Ati kwa siku mbili wametoka huko wanaenda huko, ati wanapigiwa simu ati watoto wako mochari. Mimi nataka kuambia rais, na hii kitu inaitwa broad based government, muache kuua watoto wa watu. Mimi nataka kuambia huyu rais, huyu rais ndiye alisema ati akiweka Biblia chini, kumbe akiweka Biblia chini ni kuua watoto wa watu. Hiyo ndio kitu anajua. Maendeleo ya kwanza Ruto ametufanyia ni kuua watoto wa watu. Maendeleo ya pili Ruto ametufanyia ni kuletea LGBTQ. Ati wao wache mtoto wako msichana mrembo, ati utafute mwanaume mwenzako. Hiyo ndio maendeleo ule jamaa anajua, na ndugu yake mkubwa anaitwa Raila Odinga. Mimi my friend, hautanitisha. Mimi wacha niwaambie, serikali ambayo inaongoza hii nchi ni ya broad based government. Broad based government. Watu ambao wameleta broad based government ni watu wawili wanajiita William Ruto na Raila Amolo Odinga, na wakatuambia ati wametuletea watu wanaitwa expert. Wale majambazi wanakulanga nchi, wale majambazi wa kukula na William Ruto na kuna majambazi wa kukula na Raila Amolo Odinga. Mimi kama Dennis Wanjala kutoka Bungoma County, huyu Rais William Ruto alikuja kutuambia kuwa Rai, huyu Rai mwenye alifanya Webuye Pan Pepe kakufa, mwenye saa hii ati aliambiwa rais akiwa huko ule Western, akaambia Rai ati maneno yake ni matatu. Hatukuwa tunajua huyu Rai analetwa chini ya maji kuingia Mumias Sugar ili aangushe Mumias Sugar. Sasa hivi tunaongea na nyinyi, Rai amerudishwa Mumias Sugar. Mpango ya William Ruto ni kumaliza watu wa Western. Ati ndio sisi tuanze kufuata yeye vile watu wa Mount Kenya walishajua taktiki zake. Mimi nataka kuambia watu wa Western, masaa imefika, sisi hatutakubali kuweza kuuziwa uoga na ule Rai. Ule Rai lazima atoke Mumias. Kama hatoki, mimi nataka kuambia rais, sisi tutapambana na wewe. Huyu Rai aliangusha Webuye. Rai tena umemchukua baadaye aende West Kenya, ati mnataka kumleta aangushe Mumias. Hii haitawezekana. Ati analetwa sababu ya molasses. Hii molasses ndiyo ilifanya Mumias ikufe. Mwenye alikuwa anaongoza story ya molasses Mumias ni huyu mzee wenyu wa miaka 100 anaenda AU. Alituletea Mumias ikakufa wakiwa na ule mwingine alitoka ugavana hapa Nairobi.
We baba,
Sasa mnataka tena ati Mumias Sugar ikufe sababu ya Rai.
na uwache kutusi Raila,
Mimi Rai, wacha nikwambie. Rai, wacha nikwambie. Rai, wacha nikwambie. Maneno yako ni matatu. Either utoke kwa hiyo Mumias Sugar uhame Western, ama sisi tutaandamana mpaka utoke.
lakini bwengeke, ukishabwengeke utoke.
Hatutakubali kuuziwa maneno ya Rai Western Region. Na mimi nasema hivi, nataka kuambia jamii ya Western, tumekuwa tukifuata jamii ya tatu kwa muda mrefu. Wakituambia left tunaenda tunapiga kura hapo. Wale watu wako na kibahati mbaya hawawezi chukua urais. Mimi nataka kuambia jamii ya Western, Wamalwa, nikimalizia, Wamalwa alitupea direction ya Mount Kenya, tukachukua uongozi wa nchi kama vice president. Mimi nataka kuambia jamii ya Western, direction yenye George Natembeya anaenda kutupea ni direction tunaungana na watu wa mlima tuchukue uongozi wa hii nchi. Hatutaki Wajaluo kutusumbua. Nimesema hatutaki Wajaluo kutusumbua. Mandugu zenyu ni Wakalenjin, twendeni kwa Wakalenjin. Jamii ya Western tunaungana na mandugu zetu wa Kikuyu, wale ni Bantu. Asanteni.